Ana lengo baya na kupiga ule mpira, ni bahati mbaya imetokea, si ndio? Kwa ukweli matokeo yameniumiza kwenye moyo wangu mimi ya matokeo, kwa sababu sisi tumeenda kuvuna pointi 6 kule michezo miwili, tumerudi na pointi ngapi? Pointi 4, tofauti na matarajio yetu. Na ukiangalia ligi yetu inavyoenda sasa hivi, wa juu na wa chini hatupishani sana. Kwa hiyo ukiteleza mechi moja mwenzako anakaa juu, kama hivyo ndugu zetu leo wapo juu, tupo mechi sawa, ndugu zetu wapo juu. Cha kuongea sasa, sisi tuko tunajitamba juu na pointi zetu, lakini naamini hawatodumu hapo juu, lazima tuwashushe tu kivyovyote. Na sisi tushajua kwamba watu tunapishana kufanya ubaya ubwela, wao nao wameamua kutufanyia ubaya ubwela sisi, na sisi tunaanza sasa kufanya kweli ubaya ubwela. Tulikuwa tunaongea tu kwa mdomo, sasa hivi tunaanza kufanya kweli ubaya ubwela.
Lakini Mandala, si bado mnatengeneza timu kama ambavyo mnasema asilimia bado 27.
Kweli timu inatengenezwa, kwani ukiangalia timu inacheza vibaya? Timu inacheza vizuri, lakini moja matokeo ya kimpira ndo kama yale ya sare. Hauwezi kila siku ukapata furaha tu. Utasare, utafungwa, utashinda. Matokeo yapo. Kweli leo hatukutegemea kwa kweli. Wana Simba hatujategemea kama mechi itakuwa ngumu kiasi hiki, kama watu wametupania kiasi hiki, lakini mimi ninachoamini kila siku, mechi zetu sisi, yani mechi zetu sisi kuna watu wanazicheza. Iko kitu mimi nakiamini. Na kuna watu wanafanya mambo mengi kwenye mechi zao, tumeshakiona iko kitu. Tushaanza kukipigia makelele mapema. Wanatutoa sisi kwenye reli kwamba sisi tunashirikiana na tunanunua marefari, kumbe lengo lao kututoa sisi kwenye nini? Kwenye reli. Sio kweli kama Simba tunadili na marefari. Iko kitu hakiwezekani, ila kazi yao kututoa sisi kwenye reli. Tumeshtukia kwamba wanataka tutoe kwenye reli. Kiukweli haya matokeo yametuumiza, na hapa sasa tunaanza kufanya kweli ubaya ubwela. Tunacheza mechi zao, tunaanza hii kazi.
Sio kwamba mtakuwa mmeshachelewa sasa. Maana mlango wa njano unakuja.
Hatujachelewa, ligi bado mbichi. Ligi mbichi, Yanga ulioshinda wanaoshinda sio ushindi wake ule. Yanga ushindi wanaoshinda KMC ule sio ushindi wake. Tunajua, tunafananisha mechi timu wanaopiga goli 6 hapo, tunafananisha na mechi ya kwanza. Jana kampiga goli 6 mechi yao ugenini, unaikumbuka wanaocheza? Goli moja kwa shida na mtoto alipata goli kakataliwa, ilikuwepo sare. Kwa hiyo sisi tushajua mambo wanayofanya Yanga. Yanga kuna kampeni wanaifanya, wachezaji wao wanaonekana na magoli mengi ili wachukue top scorer. Kwa hiyo baadhi ya mechi timu zikija hapa wanazihudumia kuanzia kula kila kitu ili mradi washinde goli nyingi ili wachezaji wao waonekane wanapata magoli mengi. Kwa tafsiri sahihi, ukitaka kuamini ninachokwambia, ili ugundue nani anabebwa kwenye ligi yetu. Maana watu wanapiga kelele Simba inabebwa. Tugundue, tutumie elimu sasa, au tutumie mfumo wa kugundua nani anabebwa. Tuangalie mashindano tofauti na wanaoshiriki ukitoa ligi kuu. Muangalie Yanga alikuwa anashiriki mashindano gani, Simba alikuwa anashiriki mashindano gani. Wamefanya nini katika mashindano yao? Yanga sio anashiriki klabu bingwa. Katika kundi alikuwa anapata matokeo ya aina gani? Kundi la Yanga alikuwa anacheza alikuwa anapata matokeo ya aina gani? Ili upate challenge ugundue nani anabebwa kweli, nani anatengeneza mazingira ya kupata matokeo, nani wanacheza mechi zetu. Tushazijua Yanga anacheza mechi zetu na wao wananunua mechi ili wafunge goli nyingi nyingi, ili mradi wachezaji wao waonekane wanafunga goli nyingi kila mechi. Mechi ya jana mimi imenisikitisha. Ile mechi mimi imenisikitisha, sio uwezo wa Yanga ule.
Au Mandala uliwafungulia kodi, maana wenyewe ulisema mechi zao pia na nyinyi mnazicheza.
Shida sio kufungua kodi. Yaani kwa kitu kipo wazi, Simba na Yanga lazima watu wachezeane hizi mechi. Mtu anacheza hizi, mtu anacheza hizi. Na ndio maana nimekwambia mechi ya leo kuna watu wametia mkono mechi yetu. Na hatuwezi kuwaacha salama watu. Yaani waliotia mkono mechi yetu ya leo hatuwaachi salama hata mara moja. Yaani tulisema sisi hii Simba mtu akijaribu kutia mkono kwenye mechi yetu ataondoka na maji.
Sasa Mandala kujifunga ajifunge Chasambi alafu tuseme watu wametia mkono.
Chasambi nilisema hivi, Chasambi ni goli. Lile goli alilojifunga Chasambi ni makosa ya kawaida, lakini mechi ilionekana toka mara kwanza watoto hawa wametumwa. Watoto wametumwa. Wapo, sisi tunajua wanaotumwa. Watoto wale wametumwa, sio mpira wao. Hawawezi sisi kutupigia mpira kama ule wapishana na sisi uwanjani vile. Wale wametumwa na wakamtuma kocha ili act ndugu yetu sisi, na ndio maana mimi nilimkataa toka mchana leo nilisema. Kuna clip mwenyewe nilijirekodi nikaiposti, nikasema yule kocha katumwa. Hamna, wewe ni kunyi waandishi mnaenda sana kwenye interview. Mshaikuona wapi?
Lakini
Hamna, lakini nimeuliza swali na mimi. Nyinyi mnafanyaga sana, mnaenda sana kwenye press. Ushawahi kuona wapi kocha anasema mimi shabiki wa hiyo timu ambayo pinzani anacheza nayo? Ushawahi kuona?
sasa yule si ameamua kujiweka wazi.
Sio kujiweka wazi, propaganda imetengenezwa. Nisikilize, pale propaganda imetengenezwa ionekane Simba akishinda kwamba yule ndugu yake familia Simba kama hivi, kumbe wanatoa sisi kwenye reli. Tushagundua wametutoa sisi kwenye reli, ila ubaya alioleta
Mbona kama watu walikuwa sharekea kibla kaka.
watu wamewekea kibla wapi? Hii mechi toka inaanza dakika ya kwanza, inaanza mechi dakika ya kwanza unaona kabisa watoto wametumwa.
Lakini
Mandala, mme create chance mmeshindwa kuzitumia.
Mandala huwa mnasema hata wakiungana hawezi kuwaweza.
Unasemaje kwamba kuna mkono wa mtu?
Nisikilize, watoto hawa wametumwa.
Mnasema hata wakiungana hawawezi.
Kutumwa kuna majini aina tofauti tofauti. Kuna majini mengine ya subiani. Ukitumwa jini ya subiani utoki. Ndio watoto wamekuja na jini subiani.
Leo wamewaweza.
Wamekuja na jini subiani.
Leo wamewaweza.
Na tunawarudia wao. The revenge. This is revenge. Tunafanya revenge.
Kubali basi wamewaweza.
Hajatuweza ila amekuja. Nisikilize bwana nini? Bwana Sosi. Sosi sinitoe kwenye reli. Wasinitoe huyu Sosi tena, sasa nataka nitoe kwenye reli huyu.
Sasa sio wewe tena sasa.
Huyu hapa Sosi anaitwa huyu. Anataka nitoe mimi kwenye reli huyu. Sikiliza. Watoto wamekuja, wametumwa, wamepewa jini subiani kuja siku tukandamiza. Wamekuja kiwazi wazi, tumeona wameanzisha huo mfumo toka asubuhi, sisi tumewaona. Tushajua tabia yao walioifanya leo, na sisi tunadili nao. Tunahakikishia mechi ya mwisho Yanga kushinda ile pale.
Lakini kama wataendelea kuungana kama hivi, si ubingwa sasa hamna.
Tulikuwa hapa tunaidharau hii mechi. Tuliona mechi ya kawaida sana. Kumbe ndugu zetu wameungana, wametupumbaza na Tabora, kumbe kuna mechi wameicheza. Umeona kitu walichokifanya? Kule kwa Tabora wametupumbaza. Kumbe kuna kitu kwa wamekifanya. Tushajua ujanja wao. Sisi tunadili nao, tuwaachi. Tunadili nao, tuliapa. Mtu atocheza mechi yetu, sisi tunao, tumwache mtu salama.
Kwa sasa ni simu za kublock tu sasa hivi.
Sasa hivi ni mwanzo mwisho, tunaanza michezo yetu, tunaianza rasmi. Na kamati yangu ya roho mbaya natangaza, tunaanza sasa. Kamati yangu ya roho mbaya. Wale wa kuloga waendelee kuloga. Watu washaanza kuchezea mechi zetu. Wale wa kufanya ibada wafanye ibada. Nadhani vita mmeona, vita imezidi kuwa kubwa. Hii vita ni vita ya maji. Yanga ametujia na vita ya maji, sisi wanatutumia mabomu ya gesi. Ili bomu la gesi hujui kama huyu mbaya yako. Wanatupumbaza huku Tabora, kumbe kuna fronting gate. Haja tu block sisi. Kazi wanayo.
Kwa goli la Chasambi la jana na leo la jana la Ken Gold na leo Chasambi lipi kali?
Chasambi ni makosa ya kibinadamu.
Kwa hiyo bado la jana ni
Lile nisikize utofauti wake. Chasambi ni makosa ya kibinadamu. Lile goli mtu kakusudia kapiga katikati ya chaki. Chasambi ni makosa ya kibinadamu.
hata Chasambi kapiga katikati ya
Makosa ya kibinadamu, alimpigia kipa yake ya dake na Chasambi tunamtoa hofu. Sikilizeni.
Chasambi kakiingilia.
Chasambi usitoke kwenye reli. Ngoja. Chasambi, sisi mashabiki wako wa Simba tunakwambia usitoke kwenye reli. Sisi hapa tunajua ni makosa ya kibinadamu. Yaani ni makosa ya kibinadamu na tumekupigia makofi Chasambi. Usitoke kwenye reli hata siku moja. Sisi sio mashabiki wa shamba, na ikiwezekana tunakuchangia na kukupa hela wewe Chasambi kwa kukutoa hofu, usije ukatoka kwenye reli.
Mandala, ili kuwa hard football au soft football?
Wao wametujia na hadi football, hujaona? Ile hadi football uone mpira uliokuja nao. Yaani watoto wale wametumwa kabisa, ni wana watoto wametumwa kabisa sisi. Yaani wale tunadili nao.
Kitaalamu inaitwaje?
Kitaalamu inaitwaje? Leo hamna utaalamu leo. Leo maumivu leo. Kuna utaalamu utatoka wapi? Wewe utaalamu utautoa lembo, ongea utaalamu utasema wapi? Wewe ushaona mimi nalia, michozi inanitoka, ushaona mimi nalia. Moyo unauma, moyo unauma. Haya yule naye Mukwala.
kumbe.
Eti Mukwala naye jamani, watoto yule katumwa naye nini Mukwala?
Mukwala kafanyaje Mukwala? Kafanyaje? Mukwala ametu
Haya kaja Ateba huyu mwache afunge. Kaingilia hata alipotokea katokea wapi yule Mukwala? Anakuja anaingilia pasi mtoto tunakunyimwa sifa. Mimi siwezi kumlaumu Chasambi ila Mukwala namlaumu.
Mukwala.
Ile goli la ile ilikuwa goli kila goli. Ateba huyu hapa fundi yuko hapa. Anataka tie kamba hata alipotokea ndio maana anakaga benchi tu. Yaani Mukwala sina namteteaga kikwa leo kaniuzi vibaya Mukwala. Katutia si mioyo na Simba Simba katuumiza Mukwala.
Mpinzani wako ipo juu, Young Africans, walisema wewe umekaa kwa muda, wao wamerejea katika nafasi yako.
Wamekuja wapi? Si mechi kesho kutwa wanacheza, sisi tunacheza mechi yao. Sisi tunacheza mechi yao. So wamekuja juzi tunawatoa kule juu tena tunawatoa na akai tena. Kule juu tunawatoa. Yaani kama wasiwapo juu kwa pointi ngapi?
Moja.
Pointi moja mbili.
Moja, moja, moja.
Wana pointi moja, pointi mbili kwa sababu sisi tuliongoza pointi moja. Kwa sababu sisi tumesale. Kwa hiyo wana yupo juu kwa pointi mbili.
Moja.
Pointi moja.
Pointi moja jamani.
Moja. Tungefungwa tungekuwa mbili.
Pointi ni moja, nisikilize mimi.
Kwa sababu leo sisi tumepata moja.
Sawa. Oya brother, nisikilize mimi. Pointi ni na magoli 47 kwa 35.
Ana pointi moja. Haya mtaalamu sasa umeona tuna makocha.
Magoli yana 37 Yanga.
Yaani Simba, uzuri wa Simba.
Sawa. Yanga na magoli 47, Simba 35.
Sikiliza bosi, sikiliza.
Pointi ni moja, tumezidiwa.
Bosi sikiliza. Tumwambie Chasambi asiogope. Chasambi ni makosa ya kawaida tu aliyoyafanya yale. Yaani makosa ya kawaida. Ila Mukwala jitathmini, umetuuzi tu umetukwaza wana Simba Mukwala. Katuuzi, ile ni goli la wazi anaingilia katoka hapo au katumwa na yeye yule. Huwa anaingilia goli la wazi ile pale. Mimi moyo umeniuma ni la. Bwana tutaonana bwana mwakani.
Simba!